Mwenyezi Malkia, nakuomba kwa niaba huyu mtoto, niko tayari kutoa kitu chochote nikipendacho, ili mradi nibaki na huyu mtoto.
Sawa. Tutamtaka mume wako kwa niaba.
Mwenyezi Malkia, nipo tayari kumtoa babangu mzazi.
Mlete huyo mtoto. Tifa, mlete huyo mtoto.
Huyo hapa Malkia.
Kaka, tulimkuta kwenye migomba akiwa ameanguka na tukaamua kumchukua tukamleta hapa, lakini hafanyi chochote.
Sawa. Usilie sasa. Cha kufanya mimi nitamchukua, nitaenda naye mjini. Itakuwa rahisi kuweza kumwangalia katika hali yake kwa sababu mimi huko nafanya kazi. Ila wewe utabaki nyumbani. Utaangalia nyumba, angalia mifugo pamoja na mashamba. Chochote ambacho kitakuwa kinakusumbua tutawasiliana. Acha mimi nikampambanie. Pengine Mungu atamsaidia.
Sawa kaka.
Nesi. Nesi. Abe. Samahani. Kitandani.
Abe.
Nesi,
Abe.
nahitaji kumwona mtoto wangu.
Jamani, unaonekana umekamisi katoto kako. Usijali, tunamsubiria dokta, yuko njiani anakuja. Kuna maelekezo anatakiwa kukupa. Sawa kipenzi?
Usiniambie mwanangu amekufa.
Shoga yangu, usifike huko. Sema kuna mambo tu ya kitaalamu yamejitokeza. Alafu isitoshe, anatakiwa kukuambia mganga mkuu, ndo maana shoga yangu nakuficha. Wewe unataka kila kitu ujue. Jihurumie basi. Kumbuka sasa hivi hauna nguvu. Unatakiwa upumzike. Sawa kipenzi?
Sawa.
Samahani nesi. Naomba kuuliza hali ya mgonjwa wangu anaendeleaje? Maana ni muda mrefu naona nimekaa hapa, vifaa vyake viko hapa, hata kunijulisha chochote hakuna. Kidogo inanipa wasiwasi, ndio maana nimeona niulize. Samahani lakini kwa hilo.
Sawa kakaangu. Dokta yuko njiani. Yeye ndo tunamsubiri.
Vipi hali yake inaendeleaje lakini?
Yuko salama.
Basi nashukuru.
Hii imewezekana vipi?
Dokta hatujui. Tulimpokea akiwa na mimba, tumemleta humu ndani akiwa na mimba. Nimeenda kuandaa procedure, narudi nimemkuta hana mimba.
Cha ajabu zaidi nampima kwenye kizazi hana damu.
Na kwa nini mlimwacha peke yake? Hali ya kuwa mnajua kabisa yupo katika mazingira magumu.
Yaani dokta, sisi tulichokifanya ni kugawana majukumu. Mwenzangu alienda kuandaa procedure, mimi nikaenda kuongeza salio. Niliporudi nikakuta hivi, yani mimi hata sielewi chochote.
Inawezekana vipi? Hey. Hey. Na kwa nini haya matukio yanaongozana hivi? Tunamjibu nini huyu mwenyewe? Hili halijaisha, limekuja lingine, tunajibu nini? Oh my God. Okay. Let me do one thing.
Moyo mchungu, moyo mchungu, unatoka damu. Nimekabidhiwa jungu lenye mafungu ya mambo haramu.
Bila shaka ndo mmeo, sio?
Ndio.
Sawa. Jamani, naomba mambo tulivu. Sawa. Manesi wamejitahidi sana katika kukusaidia kuweza kujifungua salama.
Ndio.
Lakini bahati mbaya katika mchakato wa kumtoa mtoto alifariki kabla ya kutoka. Pole sana. Hali kama hizo zinatokea mara chache sana. Lakini ikishafika hatua kama hiyo, maana yake ni kwamba hata mtoto naye hawezi kutoka salama. Kwa hiyo tumemhifadhi kwenye friji kwa ajili ya kuanza kufanya utaratibu mwingine.
Daktari, mwanangu mimi hawezi kufa. Mwanangu hajafa, dokta. Dokta, naomba nikamwone mwanangu. Naomba nikamnyonyeshe mwanangu.
Pole, pole sana. Naelewa unavyojisikia. Jikaze. Lakini kwa utaratibu wetu jinsi ulivyo, hauwezi kumuona mtoto akiwa ameshafariki. Kwa cha kufanya, mnaweza mkarudi nyumbani. Kesho asubuhi mtakuja kwa ajili ya kumchukua. Nani, Jasmine? Njoo mara moja. Kikubwa sasa naomba ujikaze. Wewe ni mwanaume. Kutokana na hali yake jinsi ilivyo huko ndani, anahitaji tu mapumziko na utulivu. Baada ya masaa kadhaa anaweza kurudi katika hali yake ya kawaida.
Nitaweza kweli kuimage dokta? Hiyo nayo itakuwa ngumu, siwezi kuondoka nyumbani.
Kaza. Sawa, eh? Hii ndio maana halisi ya kuwa mwanaume na kuwa baba. Cha kufanya akishaamka na kuwa sawa, mimi nitakuruhusu uweze kwenda naye nyumbani. Kwa hiyo kesho mnaweza mkaja asubuhi au mchana kwa ajili ya kuchukua mwili na hatua nyingine zinaweza zikafuata. Sawa. Pole sana.
Na uhakika sitaendelea Mungu.
Kanji, hapa ndo nyumbani kwetu, ndo ninapoishi kwa sasa hivi, na huyu ndo mama yangu, ukipenda unaweza kumuita Mama Cindy.
Naam.
Kwa hiyo karibu, kuwa na amani.
Asante, nashukuru sana.
Mama, huyu ndo Kanji. Najua tumeshaongea mambo mengi kuhusu yeye, na nimewahi kuja kwa sababu ya ile safari yako ya wiki ijayo. Kwa hiyo niliona nitakukosa, nimeona nimlete mapema.
Kijana,
Naam mama.
karibu sana.
Asante sana mama.
Kuwa huru, kuwa na amani. Cindy,
Abe mama.
hebu mpatie mgeni wetu kinywaji, maana naona ameboreka.
Ah, mamangu mimi asante sana, nashukuru.
Kidogo tu mwanangu. Hebu nipe baraka zangu kwanza.
Hapana mamangu, mimi hapa nilipo nimeshiba, hata Cindy anafahamu hilo. Kwa hiyo wakati mwingine nikija tena nitapata baraka zako zaidi.
Haina shida baba.
Mama, samahani, nilikuwa naomba ridhaa yako nitoke nje dakika moja. Kuna mtu nizungumze naye kwenye simu nimpe maagizo alafu narudi.
Sawa, usijali.
Asante mama.
Cindy,
Ndio.
ina maana huyu ndio yule kijana alikuwa anasumbua mwenzio? Mbona mapesi sana?
Ndio maana uliniita mimi. Na ninafikiri unaujua kabisa uwezo wangu. Kwa hili limeisha. Kila kitu kitaenda kwenye mstari wake.
Poleni sana.
Asante sana dokta.
Kwa hiyo cha kufanya hapo sasa, mnatakiwa mumuwaishe kwa ajili ya kuweza kumstiri ili huo mwili usije ukaharibika.
Haina shida, tujitahidi kufanya hivyo.
Ya, na kingine ni kwamba kuhusu gharama zote ambazo zilitumika kwa ajili ya huduma hapa, mimi kama kiongozi nimeamua kuzifuta. Kwa hiyo itakuwa ni kama fair.
Kwa hiyo nashukuru sana dokta, Mungu akubariki.
Sawa. Kwa hiyo poleni sana jamani.
Nashukuru sana dokta.
Sasa hivi.
Pia kuna dawa hapa utamwandikia, mtaenda pale pharmacy atawapa. Zitasaidia kumpa mama nguvu kidogo. Ya hapa. Mungu atawatangulia jamani.
Asante sana dokta, kazi njema.
Asante, poleni sana pia.
Asante sana.
Lakini samahani kidogo, kuna jambo naomba tuzungumze. Kaka, unaweza kusubiri tu nje hapa.
Haya.
Kuna Kuna kitu nilikuwa nahitaji msaada wako. Kipindi ambacho unakuja hapa ukiwa katika ile hali ya uchungu, bila shaka manesi ndio walikupokea kwa ajili ya huduma, si ndio? Nilikuwa nahitaji kama utakuwa na kumbukumbu zozote kuhusu nesi ambaye alikuhudumia mara ya mwisho mpaka ambapo uliweza kujifungua.
Hakuna kitu nakumbuka daktari. Wala sielewi nini mnamaanisha. Sijui chochote. Samahani dokta. Mi kuna kitu pia sielewi. Yaani nimejifungua ndio na mtoto, nimemwona mtoto wangu amefariki. Lakini sionyeshi dalili yote kama mi ni mzazi ambaye nimejifungua jana wala juzi. Sina dalili yoyote daktari. Afu na mtoto, afu amefariki. Yaani daktari, mi kila nikifikiria nazidi kuchanganyikiwa. Yaani sijui nimejifunguaje. Maana njia ziko vile vile daktari. Nyonga zangu mimi hazijatanuka. Lakini silioni tumbo, sina tumbo. Nimejifungua, mtoto wangu ndio amefariki. Lakini sina dalili yote mimi kama nimejifungua. Yaani sijui hata imekuwaje kuwaje. Naomba unisaidie kwa hilo.
Okay. Sawa, kutokana na hali yako ilivyo, labda nadhani nahitaji nikupe muda pia uweze kupumzika, kumemorize baadhi ya matukio, alafu tunaweza tukazungumza vizuri labda wakati mwingine. So nitakupa namba yangu ya simu. Malizeni process zote, ukishapata utulivu, ukijihisi unakumbuka chochote kuhusiana na tukio hili la uzalishwaji, basi naomba tuzungumze.
Sawa.
Pole sana.
Sasa dokta, nisikilize. Leo mundani ama zako ama zangu, sitoki mundani mpaka nipate haki yangu. Nakwambiaje? Mnanipa haki yangu amnipi?
Tulia basi, kumbuka hapa ni ofisini, sawa? Na kuna utaratibu wake.
Ofisi gani? Mara ngapi nakuja hapa mnanizungusha? Mara ngapi mnanizungusha? Ofisi gani? Ofisi gani? Na siku ngapi mundani?